Mbona nimebaki nikitikisika katika ndoa, katika biashara, na mbona bado natikisika? Nataka niangalie mahali hapo, maana Bwana akisema atazima maadui zetu kama vile utambi unavyozimwa. Ni kweli anazima, Mungu wetu anaweza kuzima, lakini lazima tuelewe ni jambo gani ambalo limeinua kiwango kile ambacho leo ninaona adui yangu anashangilia sana ninapoteseka, ninapoumia. Ni nini kinachofanya adui yangu ana nguvu na ana upenyo kuliko mimi ni ambaye nina ahadi zote? Adui yangu amekuwa na upenyo kiasi cha kwamba amezima maombi yangu, amezima hoja zangu, hata nikiinua hoja zangu hazifiki mahali zinapohitajika. Ni jambo gani limezuilia maisha yangu? Je, umejiuliza hilo swali siku moja? Siku moja nikafundisha watu wa Mungu, nikawaambia kwamba, na nataka pia na unisikie, si kila mabaya yanakujia ikawa umetenda makosa. Hapana. Si kila jambo linatokea kwako baya ikawa umekosea mahali. Hapana. Ni kweli yako ambayo anakuja kwa sababu ya makosa, lakini si kila jambo linatendeka ukiwa umemkosea Bwana. Hapana. Hata Yesu hakumkosea Mungu wetu, hata Yesu hakuwa ametenda dhambi, lakini mabaya yalimpata siku moja. Hata pia Yesu alimpata shida, lakini hakuwa amefanyia makosa mengine, lakini mabaya yalimpata siku moja. Si kwa sababu umetenda dhambi mpendwa, wakati mwingine, lakini ni Bwana anataka kujitukuza kupitia maisha yako. Ni lazima wakati mwingine tuwe tayari na kujinyenyekesha na kukubali, ili tukaweze kuambatana mapenzi ya Mungu. Ni lazima tuelewe wakati mapenzi ya Mungu na wakati adui amesimama, ili tukijua neno hilo tutaweza kusimama na kusimama kama Ayubu alipojua haya mambo hayatendeki bure, ila ni Mungu ameruhusu. Hakukataa, akasema hata kama imetendeka siwezi kumkana Mungu, maana kwa mabaya yanatokea, ninajua kuna sehemu ya Mungu anataka kujitukuza maishani mwangu. Nataka nikwambia kwamba si kila ugonjwa unakuja ndani yako ukawa umeletwa na mchawi, ukawa umeletwa na yule mwovu, lakini wakati mwingine imeruhusiwa ili Mungu apate nafasi ya kujitukuza maishani mwako. Amen. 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 Tunasoma Kutoka, ni Mungu aliweka moyo wa Farao kuwa mgumu, akaugeuza moyo wa Farao kugeuka kinyume. Wakati Farao alikuwa amewaachilia Waisraeli waende, lakini Mungu akaruhusu moyo wa Farao uambatane tena na wana wa Israeli. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kumbe lengo la Mungu ilikuwa ni Waisraeli watoke pale mahali, waelekee mahali fulani ambapo hapo ndio atamwangamiza adui wa mwana wa Israeli ama Muisraeli. Kuna mahali bado haijafikia, kuna pointi ukifika hapo ndipo adui yako atazimwa kama utambi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maana asipotoka kwenye ngome zake, asipotoka maeneo yaliyozoea, asipotoka nchi yake, atakufuatilia sana kwa moyo wa kutamani kukuangamiza. Basi asipotoka ataweza kuangamizwa, lakini lazima apewe moyo mgumu ili akufuatilie sana, afike mahali ndio azimwe kama utambi. Ninarudia nikawaambia wapendwa, si kila mabaya yanayokuja kwako ikawa nimekuja kukuangamiza. Amen. Mengine amekuja kukufundisha, mengine amekuja kupeleka karibu na Mungu, mengine amekuja kukuregesha karibu na Mungu. Mwimbaji akasema, adui ajaponiudhi nami nikisumbuka, naye Mungu atavigeuza na vyote vitakuwa. Akasema duniani nikiishi duniani, nami nikiishi duniani, niishipo duniani ni tufani daima, anilindapo rohoni nitakaa Salama. Kuna kifungu kingine nasemaje? Kwa sababu anasema naijua si hasira, adui akiniudhi nami nikisumbuka. Hapana, si hapo. Hapo ni ya kugeuza. Kuna mahali kwingine. Kwani hayo niko na kitabu hapa, mali wasomee. Pengine pana taabu yanisongeza.
Kwake.
Kweli si kweli?
Naijua si hasira, ni ya mapenzi yake.
Anasema pengine pana tabu yanisongeza kwake. Najua wengine mngekuwa mna tabu msingekuwa hapa leo. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Kweli si kweli? Lakini kwa sababu ya tabu si umefika? Bwana asifiwe. Kwa sababu ya shida yako imekuleta karibu na unaomba kwa bidii sana, unatubu makosa yale uliyojua tuyajua. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuende tuangalie maandiko. Tasimama kitabu nikijapo nitaongea hayo hizo habari, lakini nataka niende, niko kwa bado kwa ujumbe huo, lakini nataka tuangalie Samueli wa kwanza 7 kuanzia 3 kama sijakosea. Samueli wa kwanza 7. Nasoma hapa, lakini nyuma kuna matukio yaliyotukia, ndio ikawa vile ilivyo mpaka mfike hapo mahali ninaposoma sasa. Mwenye kusoma ikiwezekana nisomee Samueli wa kwanza 7 mstari wa 3, tukianzia pale kuna maneno tutakayasomwe, ikiwezekana apate kipaza sauti kama itawezekana, kama haiwezi sawa. Maandiko yanasema hivi: basi Samueli akamwambia nyumba yote ya Israeli akasema, ikiwa mtamrudia Bwana kwa mioyo yenu yote, basi iondoeni mbali miungu migeni, nayo Maashtorethi yatoke kwenu, mukamtengenezee Bwana mioyo yenu, mukamtumikie yeye peke yake, naye atawaokoa katika mikono ya Wafilisti. Inarudia tena hapo, kama umepata sasa nisomee mwenye kusoma.
Basi Samweli akawaambia nyumba yote ya Israeli, akasema, ikiwa mnamrudia Bwana
Akawaambia nyumba yote ya Israeli akasema, ikiwa unamrudia Bwana Mungu wenu kwa mioyo yenu yote, basi
kwa mioyo yenu yote, basi iondoleeni mbali miungu migeni,
iondoleeni mbali miungu migeni,
nayo Maashtorethi yatoke kwenu, mkamtengenezee Bwana mioyo yenu,
yatoke kwenu, mukamtengenezee Bwana mioyo yenu,
mkamtumikie yeye peke yake,
mukamtumikie peke yake.
naye atawaokoa katika mikono ya Wafilisti.
Kwa maanisha watu hawa walikuwa wanamwamini Mungu, lakini wakati mmoja waliacha njia za Bwana wakaenda mbali na Mungu. Maandiko inasema waondolee mbali miungu ya kigeni, miungu ya Baali, miungu ya Mashtoreti, whatever. Wakaambiwa waiondolee mbali, maana ni chukizo kwa Bwana. Hii miungu iliwafanya Waisraeli wakapigwa hapo nyuma, mlango huo nyuma wataka wa sita, tunaona wanne pale, tunaona walitoka kwenda kupigana na Wafilisti, na ndipo sanduku wakapigwa sana baada ya kuchukua miungu ya kigeni na kukaa nayo na kumwacha Mungu wa kweli. Walipotoka kwenda vita, walijua kwa kawaida kwao, walijua kupiga vita na kushinda.
Kuwa na Mungu hakuna jambo walifanya likakosa kufaulu. Wakati walipokuwa wanamwabudu Mungu wa kweli, hakuna vita walienda wakashindwa. Wakati walishika amri za Bwana, hakuna mahali walienda wakaaibika. Lakini wakati walipoanza kuasi Mungu na kuchukua miungu ya kigeni wakaleta kwa katika nchi ya Israeli, katika nyumbani mwao na katikati yao, ndipo Mungu akawaacha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Walipokaribisha miungu mingine, basi ndio Mungu naye aliwaacha. Ni kweli nimesema ya kwamba wakati walipokuwa na Mungu, wakati walishikamana na Mungu wa kweli, hapana mahali walienda, hapana biashara walifanya, hapana vita walifanya, hakuna walikoenda kokote wakashindwa na jambo lolote. Lakini walipomwacha Mungu, ndipo mabaya yalianza kutokea maishani mwao. Nataka uende ujiangalie sasa, wakati gani ulianza kutokewa na mabaya? Ni wakati gani ulikuwa una breakthrough? Wakati uliposhika Mungu mama, wakati ulipokuwa karibu na Mungu wako baba, wakati ulipokutumikia Mungu wako uaminifu, Mungu naye alikuwa kwako kwa uaminifu, akabaki nawe kama mwaminifu, akasimama na wewe kwa kila njia, ukaona biashara inafanikiwa sana. Ulipokuwa ukimtolea fungu la kumi Bwana Mungu kwa uaminifu, ukaona kazi inaenda vizuri sana, kwa uaminifu ukaona maisha yanaenda vizuri sana, na kwa uaminifu naye Mungu akakuzidisha, akakuongeza. Alipokuongeza wateja, alipokuongeza vitu, ukaanza kunenepa. Ulipoanza kunenepa, shughuli zikawa nyingi, ukamwacha Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ulipokuwa haujaolewa, uliomba kwa bidii, Baba, ukafunga maombi mengi, ukafunga mchana na usiku, kabla haujaenda kazi, uliomba maombi mengi, ukaombewa sana. Wakati ulipofanikiwa kuolewa, ukaanza kushikamana na mume wako, ukamfanya Mungu na ibada, ukaacha kuenda kanisani, ukaacha kumpendeza Mungu, naye Mungu akakuacha.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Ulipozaa watoto, uliomba kwa bidii ili upate watoto, lakini wakati ulipozaa watoto ukaona sababu ya kukosa ibada. Ukiulizwa unasema bado watoto nilikuwa niwachukue shule ndio niwapeleke nyumbani, sikutaka wachelewe. So sipatikani kwa ibada, ni sababu ni nini?
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Ukamwacha Mungu, moyo wako ukaujaza miungu ya kigeni, moyo wako ukaijaza ibada za sanamu, ukajaza vitu vya kuharibu imani na biashara yako. Hapo ndipo mabaya na mwanya wa shetani kuingia aliingia.
Amen. Amen.
Wakati ulikuwa na Mungu, Mungu alikuzunguka akalinda ndoa yako, ukapendwa sana. Ulipopendwa sana ukalegea. Sikuja kwa nini? Sasa alikuwa hapo nyumbani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Alikuwa wapi?
Amekaa pale pastor.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So ameacha Mungu, anataka kuenda kupendeza alichopewa na Mungu, amkosee Mungu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Hawa wana wa Israeli wakabeba miungu ya kigeni. Jiulize ndani yako, ni Mungu gani umejifanyia wewe
Leo unamwambia yule uliyekosana, Bwana nibariki, Bwana nitetee. Bwana asifiwe. Yule mliyekosana hamjapatana,
Unasema Bwana nitetee, Bwana nibariki. Haleluya, haleluya. Leo unajaribu kuolewa pale, inashindikana. Unajaribu kuolewa pale, inashindikana. Unajaribu kwenye biashara hii, inashindikana. Unajaribu na ile, inashindikana. Hapana, shida si biashara. Shida tengeneza mambo yako na Mungu.
Amen. Amen.
Shida si biashara, shida si kuolewa. Ulimwacha aliyekupatia ndoa, naye akakuacha. Yule mtu akageuka akawa adui badala ya kuwa rafiki.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Kumbe maombi yako ndio alifanya kuwa akupende sana.
Amen.
Kumbe maombi yako ndio ilifanya abarikiwe sana.
Bwana asifiwe. So alipofanikiwa sana, akakununulia kwa upendo sana, akakufanyia kwa upendo sana. Leo katika alikuwa anasema nami nimekuacha. Baki wewe na huyo mpenzi wako. Kwenda kwa wapi? Baki wewe na hiyo biashara yako, kwenda kwa wapi? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Ulipokuwa umeshana Mungu vizuri, wachawi hawakukuroga, walikuja wakakuroga, lakini Mungu alikuwa pamoja na wewe. Hawakuweza kuroga biashara yako, hawakuweza kuroga ndoa yako, lakini ulipoachana ukarogwa, ukarogeka.
Bwana asifiwe. Ukarogwa.
Anasema iondoweni miungu ya Mabaali, miungu migeni katikati yenu, ili nishuke, ili niwatetee tena, ili niwabariki tena. Iondoweni kwanza miungu mingine yote. Kuna mtu anataka kubarikiwa? Kuna mtu anataka kupona? Kuna mtu anataka kufunguliwa? Hapana, utafunguliwa mpendwa, unless umekubali leo kuondoa miungu migeni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ili upone na ufunguliwe, ondoa miungu ya kigeni. Mungu wetu si Mungu wa kuchanganywa, si Mungu wa kuchanganywa changanywa. Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu, ni Mungu ambaye hataki kuchanganywa. Usimuchanganye.
Aliko Yesu. Aliko Yesu. Nikuulize swali. Wakati uliposikia bwana wako ana mke mwingine, ulikataa kula sima wakati mmoja? Kweli si kweli? Kwa nini? Kwa nini? Wivu. Kwa mlao. Kwa mshangao.
Wala mwendre wivu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukakataa kula sima kabisa.
Ah.
Ukakesha ukilia. Bwana asifiwe. Haleluya.
Warudza kukosana ndo riche kuria. Riche kuria wari kwa sababu
Haleluya.
auria.
Nataka nikuulize, kama huyo mtu hata ulimkuta ni jina yake,
Wenda kumfanyia kinyongo. Ati wivu.
ulimkuta anajua kuvaa nguo, ulimkuta anakula tayari, akabali kukaribisha, na ukakaribia. Wanaume kama mpo, mupo?
Tupo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati mwanaume anapata mwanamke wake ama bibi yake na mume mwingine,
Salala.
Haya, hata si bibi yako, hata hujamuoa, unaita nini? Girlfriend. Kama life.
Sina mwacha tu.
Hata jere kao. Si Kweli eh?
Enda kampigire mutu.
Umkutane na jamaa kingine hata ukipigana huko
Enda kampigire mutu. Salala.
Vita tayari. Sababu ni nini?
Ah, umesimama
Hata ujuzi unaona mtu akipigana na kwa sababu unaona.
amesimama naye kama nani?
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa una vitu vingine, alafu namwambia ni hera Mulungu wa
Iye.
kama wewe kudanganyiwa, mbona mchanganyia Mungu? Moyo umejaa chuki, umejaa hasira, masengenyo, kila kitu ndani ya moyo.
Karibu Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Karibu wapi?
Moyoni,
Umejaa mavi kila kitu.
moyoni mwangu
Hata kama ni wewe unatoa kitu kimejaa mashoka. Utakalie.
kalipangusa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Utakalia kitu wewe?
Hapana.
Kwa nini?
Na mavi.
Lakini Yesu, karibu Yesu. Haya ite. Basi unakuwa na kulia kila mara hivi. Kila kushika sitaki nyapenda nyumbani. Mungu usiponijibu leo utajifunga kamba, jifunge. Wewe Mungu kama wewe usinijibu ni neno hivi. Na anachukua kama kwa haya.
Kuacha utaki, unataka Mungu akutetee tena upate paka.
Asipoleta mchumba nitaenda kamule.
Enda.
Nenda mwewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waisraeli wamepigwa, wamepigwa, hawajazoea kupigwa. Ni mtu amezoea kukula vizuri, amezoea kupendwa, amezoea kulala mahali pazuri, leo analala nje.
Anajiuliza kwa nini? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe siku moja ulijikuta unatolewa vyombo nyumbani, ulisikiaje? Ulisikiaje? Udada kwenda kwenu, mdada wapi unakuona bora. Sasa toa hapa na viongozi wakale hakuna. Ulisikiaje? Wewe hapo ulitolewa kama hivi. Siku moja. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Hivyo ndivyo Mungu anasikia wakati tunafanya vitu kimakosa. Ili Bwana apigane na adui yako, maandiko Kutoka inaambia hivi: nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atabariki chakula chako, atabarikia maji yako wakati umemtumikia.
Bwana asifiwe.
Anasema tena, ukimsikiza huyo malaika, ukimsikiza huyo mtumishi na kufuata aliyokuambia, kwa sababu jina langu mimi Mungu limo ndani yako. Huyo unayemuona limo ndani yako. Jina langu, huyo Mungu anasema hivi, huyo unayemwona kuongoza, jina langu limo ndani yako. So ukiyashika hayo nakuambia, yana uzima wako, yana ukombozi wako, yana kubarikiwa kwako, yana utajiri wako, hayo yana ndoa yako.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Anasema ukimsikia huyo na kufanya anayokuambia, hayo si yake, ni yangu. Na kwa sababu nasikia, ndipo wewe utakuwa kipenzi changu. Kuanzia hapo, maana umetii neno langu na kushika neno hili na amri hizi zote, basi mimi Bwana Mungu wako nitakuwa adui wa adui zako na mtesi wa hao wanaokutesa.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Utakaposikia.